Mambo vipi huku bado mambo ni moto. Mzee Abduli haja juu baada ya kufahamika kuwa Diamond Platnumz si mtoto wake. Mzee Abduli ameamua kusema haya ya kwamba anapotezewa muda wake na alipotezewa muda wake muda mrefu. Kwa nini Mama Dangote hakumwambia mambo hayo muda mrefu kama Diamond sio mtoto wake wa kumzaa? Mzee Abduli anasema mimi ni baba mlezi, alafu pia anasema mimi nilikataa mimba, nilimlea vipi huyo mtoto? Hebu fikiria hayo maneno yanakuja vipi? Maneno yapo mawili mawili tofauti, yanakuingia akilini. Itakuwaje nikatae mimba afu nimlee mtoto? Mimi kama mimi na imani ndiyo mzazi. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu anatumia jina langu katika vitambulisho vyote, naamini hata pia katika mikataba yake yote. Na kuna watu wanasema maswala ya DNA, lakini siwezi kulazimisha kitu wakati mama ndio anayejua na yeye ndio kila siku, siwezi kumfosi kupima. Anaendelea kusema kuwa si kwa sababu ya utajiri wake ndiyo nigombanie, na naamini mtoto agombaniwi, na kama mama kaongea basi hakuna haja ya kupima DNA. Mimi nimekubali alichozungumza mama, inatosha, na mimi nasema sio mtoto wangu kwa roho moja kabisa, kutokana na alichokisema Mama Dangote. Hayo ni maneno ya Mzee Abduli baada ya Mama Dangote kusema maneno hayo katika media kuwa Diamond Platnumz hana undugu wowote na Mzee Abduli. Mzee Abduli amesema kuwa mimi walichokosea kwa upande wangu ni wamenipotezea muda wangu tu, maana nina imani wangeniambia muda mrefu nisingekuwa na haja, haya yote yasingetokea yanayoendelea hivi sasa. Kwa ufupi, wamenizalilisha kwa sababu nilikuwa naomba mambo ya misaada, kumbe wamenikanseli muda tu. Kwa hiyo ningejua muda mrefu nisingekuwa naomba msaada. Baba Diamond amezungumza hayo katika interview aliyofanyiwa na chombo kimoja cha habari, ambapo ameamua kufunguka hayo yote yanayoendelea kusemwa. Na pia Baba Diamond amesema kingine zaidi, kama wao wameshamtoa katika familia yao, basi Diamond hasitumie jina lake tena, atumie hilo jina ambayo anavyofahamika kama Diamond Idi Nyange, asitumie tena la Mzee Abduli, halifute, asitumie katika biashara zake wala katika mikataba yake. Mzee Abduli amekubali kuwa yeye sio mtoto wake na ataendelea na maisha yake, na amekubali hali yake halisi, atabaki na mtoto wake ambaye ni Queen Darleen tu. Kama Diamond sio mtoto wake, yeye ameridhia hilo kuanzia mwanzo, kwa kuwa Mama Dangote yeye ndo ameamua kusema hivyo mbele za watu. Lakini pamoja na hayo, watu wakaja na comment na kumwambia Mama Dangote amekosea sana kwa kumdhalilisha mzee huyo mbele za media, angemfuata tu mwenyewe kimya kimya na kumpa taarifa. Inasemekana toka mwanzoni Diamond alivyokuwa mtoto, Mzee Abduli ndiye alimlea. Sasa kama alimlea, inakuwaje akatae mimba wakati alimlea? Kwa Mama Dangote anajichanganya hapo katika mambo mawili mawili, ila ukweli halisi anao mwenyewe mama. Kwa hiyo hauwezi kupingana na mama. Ndio maana Mzee Abduli ameamua kukubaliana na hali halisi kuwa mama ndiye anajua ukweli halisi kuwa mtoto huyu baba yake ni nani. Kwa kuwa mama amefunguka hivyo basi, ila tu Mzee Abduli anacholaumu amepotezewa muda, angepewa maneno hayo au taarifa hiyo kuanzia mapema, hayo yote yasingetokea hivi sasa. Nini maoni yako? Unamshauri nini Mzee Abduli? Nini afanye, ama kubaliana na matokeo halisi au unakubaliana na Mama Dangote kama anavyosema kuwa Diamond hana undugu wote na Mzee Abduli, Diamond sio mtoto wa Mzee Abduli kama Mama Dangote anavyosema? Kumbuka hii ni Rau Media. Wewe cha kufanya ni kusubscribe tu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Jacqueline Komba, nikutakie siku.